Kama hata yeye mwenyewe anafaa, yeye ni president ya bunge, anafaa ende ongea na Ruto akuletea pesa ya Nyota, na hata yeye baada ya hisi enda.
Nyota ni ya mayouth.
Sasa Mr.
Sawa.
Speaker, nikiongea hapa youth ni kutoka kidogo tu. Mwalimu kuja, mwalimu kuja tu, kuja tu mwalimu wewe. Iwe, huyu kuja.
Wewe si mwalimu.
Kuja tu, kuja babu yangu kuja.
Wewe usiende hapo, wewe ni
Wewe kuja. Kidogo, wewe kuja. Kidogo, huyu jamaa si youth. Uko na miaka ngapi ndugu yangu?
Huyo ni youth.
Nyota inaanzia 27.
Uko na miaka ngapi? Huyu jamaa ako na 26, anafaa pewe nyota, hafai kupewa.
Haja
Umeshapata nyota.
Haja apply.
Enda kae chini, enda kae chini.
Haja apply.
Sasa umejua watu kidogo kidogo kidogo.
Formation.
Kidogo. Hebu jamaa wangu wa campus, hebu kuja, umesha apply nyota?
Ndio hii, ndio hii.
Ndio hii.
Order.
Kidogo kwa hii Jacaranda umesha apply.
Niliapply.
Wewe ni mwalimu wa campus, ama ni aje?
Niliapply.
Uliza kuna miaka ngapi?
Kidogo kidogo, wewe hukusoma jamaa.
Tulia.
Ana masomo.
Mwalimu wa campus ako na
Wewe tulia, tulia.
Niko 27.
Eko 27, sawa. Ulipata?
Niliapply, nikaenda ndio physical validation Siaya. Gem constituency, not Gem ward. Ile siku walikuwa na shortlist watu. Hayuko kufika watu 70, wakafix wase. Na mimi niko na hiyo hadi message ya kwenda physical verification.
Enda, enda.
Walipatiwa, ulipata?
Na wakafix wase. Si ndio hii message?
Kuna miaka ngapi wewe?
Hajapata?
Hajapata.
Hajapata.
Uko kabisa.
Sawa, nyamaza. Ukisikia kidogo, kidogo, kidogo tu. We, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Order.
Nyamaza.
Huyo jamaa ako na 40 years.
Nasema hivi, Mr.
Lenguru bwana, wacha na mate.
Speaker, ukisikia mtu anapiga nduru about hiyo nyota, yeye mwenyewe ameshapata. Hajapata. Unasikia hapo? Sasa kama wewe ni mzee, enda basi pesa ya wazee.
Mzee gani?
Mbona alitoa pesa ya wazee? Mr. Speaker, nikiproceed. Mr. Speaker, nikiproceed. Mr. Speaker, nasema hivi. Mahali imefika saa hii, hatutaogopa mtu. Na kama hata hii ni Ruto, Ruto pia alipigiwa tu kura. Nimesikia kama president yangu mimi nampenda mjukuu, anasema nani atatoa Ruto?
Kalonzo.
Nataka kujibu yeye. Yeye hataki kazi. Yeye mwenyewe hataki kazi. Hataki hiyo 1 point something million iende kwao. Na mbona anakuja hapa mwanaume ni ya Kenyan citizen, amequalify kusimama president, anasema Ruto lazima stay. Ndugu yangu, wale wote wana support Ruto hapa, hakuna mtu alipigia Ruto kura.
Eh.
Na wale wote wana support Ruto hapa, hakuna mtu ameshapitisha president kwa meza yao. Umesikia? Hao wote wana support Ruto hapa, hakuna mtu ameshapitisha president kwa meza yao. Nasikia hapo? Hao watu wote wana support Ruto kwa hii bunge ni mafeli ya ukifika masaa ya president.
Masangwenya.
Hata this time round wakienda kupigia Ruto, wataenda na Ruto nyumbani because wamezoea kuenda nyumbani. Nikuulize swali. Mtoto kama amefail form 1 amepata D, form 2 akapata D, form 3 akapata D. Wewe uko na hakika huyo mtoto hata kama ni miracle, Yesu atembee juu ya maji atapata A?
Ataiba. Ataiba. Spika.
Let me tell you one thing.
Hata Nuru aliiba.
Let me tell you one thing.
Hata Nuru aliiba.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, sitaki information. Time yao itafika wataongea. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Unaona hii kitu watu walikuwa wanasema, ndugu yangu, nimetoa example na secondary. Sijatoa example na mahali kuna ABCD. ABCD ya primary, lakini nimetoa na secondary mahali hakuna choices. Unaona? Unaona mtu anasema ataiba. Ataiba na umpe hata sahi apige naye picha ya 1 year, hatapata A. Hawatapata A. Unaona? Unasikia hapo? Sasa hiyo ni primary, unaweza guess.
Atapata
Sawa, Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, kitu niliona Busia jana. Kama Oburu na Gladys Wanga ni wanaume, waende wajaribu huko.
Watakimbia bila viatu.
Ndugu yangu, hii imeenda. Hii Babu Owino na Sifuna wameenda naye, sikudanganyi.
Sabinya nyono.
Hii wamemaliza hii game. Oburu ameshaweka on goal because Oburu alisema juzi hataki president, hataki running mate, yeye anataka chief justice.
Utumu ne gole 3 million. An mababu no kelo ng'iewo ka kuma opange juice bagocho.
Na hata miaka yake hatapewa.
No pange no no
Nani atapea chief?
Justice. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Nimeshaona kuna mtu amezaliwa, Sifuna amezaliwa, Babu Owino amezaliwa, wanakuja kuokoa Kenya na wakishikana na Kalonzo Musyoka, na nimesikia mtu anadharau Rigathi Gachagua. Unajua hiyo Rigathi Gachagua ndiye aliweka Ruto. Nikuulize, huyu Ruto leo hii unapiga kidogo, Mr. Speaker. Ruto leo hii wanasema, "Oh, Ruto 10 bila break." Kwa hiyo 5 bila break, 5 ya kwanza nani alimweka? Ni Rigathi Gachagua ndiye walimweka. Na sikudanganyi nyinyi, hata upige kelele, kura yenu itafika hata 3 million. Inafika. Na sasa mtu ameacha 4 million, ameendea 2 million. Kwani Ruto hajui anaenda nyumbani? Hata Ruto anajua aende nyumbani, lakini lazima aende na watu kama hao watu. Because hao watu ni Thoma. Kumbuka Yesu Kristo alikuwa na disciples wake, akamwambia mtu Thoma atauawa, atazikwa na atauawa, na siku ya tatu atatoka kaburini. Lakini Thoma baada alikuwa anamwambia Mary Magdalene, na vile alipigwa ametoka kweli. Unaona? Hao ndio watu vile wanauliza, na vile Ruto aliacha 4 million, ataenda nyumbani kweli? Ndugu yangu, ataenda. Sasa hawa Thoma lazima wakae pia, lakini 2027 safari tusigo.
Ona wenye wanasupport.